Majeshi yanayopigana vita. If a person surrenders, huwezi kumshuti. Unashuti mtu ambaye unaamini anakuja kwako. Wamepiga mama mjamzito Arusha, amekimbia, amewapa mgongo, wamempiga risasi, wanamuua. Alafu mzee Chande anakuja anaandika maneno ya kijinga kabisa, alafu anatutisha kwamba tusiyaseme. Sisi tumekataa, tutayazungumza liwalo na liwe, liwalo na liwe. Tutanyamaza tukiwa kaburini, tutanyamaza tukiwa tumekufa, na hata tukiwa tumekufa sauti zetu zitatoka kwenye makaburi. Mama mjamzito, a sanctity of life, analeta binadamu mwingine duniani, ameuawa. Alafu mzee ambaye amefikia level ya kuwa a chief justice wa nchi, wawili anasema watu walilipwa. Yule mama aliyekuwa anakimbia amelipwa na nani? Wamesema wenyewe kwenye ripoti kwamba wameuawa watoto 26, watoto wadogo. Haya, Chande, hawa watoto wadogo 22 walilipwa na nani ili waandamane mkawaua? Waambie Watanzania, hawa watoto wadogo waliouawa, nani aliyewalipa? Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Hatuwezi kukubali injustice ya aina. Watu wameuawa ili watu wajitangaze na kujipa utawala ambao hawajachaguliwa. Hakuna aliyemchagua Samia Suluhu Hassan. Yeye anajua na Mungu anajua. Mzee Warioba ameiweka vizuri, amesema Samia Suluhu Hassan amechaguliwa na tume ya uchaguzi, sio Watanzania. Wananyamazisha watu. Fikiria waziri mkuu, mwasisi wa nchi hii, huo uhuru ambao wakina Makonda wanao wanaiba, wanatembea kwenye magari, huo uhuru ambao wakina Abduli wanao wanatisha kila mtu, huo uhuru walionao wanaotawala leo, wanaopigania wakina mzee Warioba, leo unamtisha mzee mwasisi wa nchi. Amesema yeye mwenyewe kwamba mimi natishiwa. Unamtisha mzee Warioba, mzee wa miaka 90, kwamba iweje, kwamba akiona jambo baya alipigie makofi. Nataka wazee wote wa nchi wawe chawa. Baba ambaye amepigania nchi hii, wanaijenga kuanzia the scratch, wanajua mwelekeo waliotaka nchi hii iende. Yuko nyumbani kwake anaona familia yangu inaenda shimoni, asikemee. Unamwambia nitakuua baba, kwa sababu wewe uko madarakani. Mwigulu Nchemba anasahau kwamba hicho cheo cha waziri mkuu alichonacho leo alikuwa nacho Joseph Sinde Warioba miaka fulani, na yeye akatoka na mwingine akakuja. Hii trend mnayoijenga, mnafikiri mtakuwa kwenye vyeo hivyo milele? Rodrigo Duterte akiwa rais wa Ufilipino aliua watu 61 kwamba wanatumia madawa, sio wauza madawa ya kulevya. Leo yuko The Hague. Nataka niwahakikishie, hata kwa namba hii wenyewe waliosema 518 lazima watakwenda The Hague. Hata wakifanikiwa kukaa madarakani mpaka wakamaliza, watakwenda, watakwenda. Hata wakituonea, hata wakitubandika sisi kesi, wakatuweka ndani, wakafuta Chadema kama wanavyopanga, wakafanya chochote. Amesema mwenyekiti wenu, historia huwa haiandikwi, inajiandika. Watu wapo, Wanao na ndugu zangu, iko hivi, ni wajinga pekee wanaofikiri zama na time kama hizi ambazo teknolojia imefika hapa ilipo. Sijui hata nani anawashauri. Unajua nini? Wanakaa balaa nafikiria na hivi hao watu nani mshauri wao? Malcolm X ameuawa miaka ya 60 kwa Martin Luther. Leo watu wanachunguza watu waliopiga mtu risasi miaka ya 60 zama hizo. Leo zama hizi ambazo ukitembea na simu inakwambia umetembea steps ngapi, umetoa jasho kiasi gani, umeunguza calories kiasi gani, inakwambia temperature hapo nje ni kiasi gani, inakupima pressure, mapigo ya moyo, simu saa unaifunga hapo inakwambia moyo wako unatembea kiasi gani. Zama hizi ni za kuficha taarifa, unajidanganya tu. Na ndio maana CNN iliposema kwamba kuna makaburi ya halaiki, wameua watu kwa maelfu, waliishia kusema tu CNN inadanganya. Hebu fikiria, CNN ni shirika kubwa la kiutangazaji duniani. Budget yake investigation news, investigative journalism, budget yake ni sawa na budget ya wizara 10 za nchi. Budget ya kitengo kimoja cha uchunguzi cha CNN inazidi budget 10 za nchi yetu. Shirika lile la CNN budget yake ni budget ya Tanzania kwa mwaka, ni budget ya Tanzania mara mbili. Sasa kama limekuchafua leo, si mnasoma waandishi wa habari, kuna kitu kinaitwa defamation, sio? Na hiyo is a big defamation, sio? Nchi ingepata matilioni labda fedha za kulipa budget miaka mitatu. Kwa nini hawajawashtaki? Kwa nini wameishia kusema tu waongo, kwamba mzigo ndio ukweli? Sasa CNN imekuambia mpaka umbali wa risasi, wanakalkulate yule mama amepigwa risasi umbali gani, bunduki ya aina gani, imepiga mshindo, ule mlipuko ulikuwa kiasi. Sio kama uliangalia ile habari. Hapo mtu ametoka huko kijijini kwao anatoa macho anasema uongo, kwamba sisi tukusikilize wewe. Sasa ndugu zangu vijana, tuko kwenye matatizo, na matatizo yote haya niliyozungumza ni matatizo yanayotokana na uongozi, na uongozi ukiyumba, kila kitu kinayumba. Tuna irresponsible leadership, watu wasiowajibika, wasiokuwa accountable, wasiochaguliwa na watu, wasiotokana na watu, wasiojua maumivu yenu, wasiojua aspiration zenu, wanaofikiri mkiwakwete ni utovu wa nidhamu, wanaoamini kwamba wao ni Mungu, wanaoamini kwamba wameumbwa kutukalia vichwani, wanaoamini kwamba wao ni special creatures, wanaofikiri wewe ukidai maisha mazuri wewe unahitaji kuchapwa kikwaju, sio kikwaju, mkwaju. Wanaoamini ukidai barabara nzuri umemtukana rais. Wanaoamini ukiuliza kuhusu mshahara bora, wanaamini unahitaji uwawe, utekwe. Wanaoamini kwamba wewe ukiuliza kwamba Mwanza kuna maji, kwa nini sina maji Utima, wewe unapaswa, wewe ni mhalifu, unaichochea serikali, unaichafua serikali. Wanaoamini kwamba wewe ukihoji kwamba mtoto wangu hasomi pazuri, wewe ni mtovu wa nidhamu. Tuna viongozi wa aina hiyo. Namna pekee ya kuwaondoa ni kwa sisi kujipanga, kuwa na mijadala ya kitaifa everywhere. Tuko kwenye crisis. Huu sio wakati wa kujadili nyimbo za mapenzi. Huu sio wakati wa kujadili mipira. Huu ni wakati wa kujadili maisha yetu na hatima ya taifa letu.